Hello, naitwa Grace Nzigo, mwanafunzi wa MUHAS. Mimi ni malkia wa nguvu, mimi ni superwoman na mimi ni malkia wa maji. Malkia huyu ni malkia wa elimu, ni malkia wa kufundisha taasisi na jamii kiujumla. Malkia huyu ni malkia wa usafi na wa mazingira. Malkia huyu bila yote haya, bila ubunifu, bila internet, YouTube, Instagram, mimi ni nani? Innovation, ubunifu kwa malkia wote. I am a superwoman.
Hello, I'm Josephine Erasto, a student from Muhimbili University. In commemorating the International Women's Day, I have a message to the women and girls around the world. But before giving my message to them, I would like to give a reason why the International Women's Day matter. The International Women's Day matter because it's a day that recognizes how far we have come toward the gender equality and how far we have left to go. So with the theme of this year of International Women's Day, which is digital innovation and technology for gender equality. This theme, it celebrates and recognizes the women and girls who are the championing for the advancement of transforming technology and digital education. But also it explores the impact of the digital gender gap on economic and social inequalities. And it spotlights the importance of protecting the rights of women and girls. So, my message now is, women, we have no limits. As women, we can accomplish. We don't need to find voices. We have voices, and we can feel empowered to use our voices for innovating. We can feel empowered to use voices for transforming the technology and digital education.
Hi, my name is Eugenia Severin. We are now transitioning from an age where power and image was everything. But right now, we are at age where we focus more in what you have in your mind. And this is a great opportunity for me and other women where playing field is open to both men and women to participate in innovation and technology. What is left is for you to generate will and confidence to get up there and compete, and then your space is there out waiting for you. Here is a fact for you ladies who are watching right now. 35% of top management positions are held by women. For example, my favorite woman is Gwynne Shotwell, who is a president of SpaceX, engineer and businesswoman.
Hi, kwa majina yangu naitwa Finest Isaac Johnson. Mimi ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Muhimbili. Mimi kama mwanamke nimekuja na ujumbe usemao kwamba sisi kama wanawake tunatakiwa tutambue kwamba dunia sasa ni dunia ya teknolojia na sayansi. Hivyo basi, kwa mimi mwanamke tunatakiwa tuwe wafumbuzi, pia wagunduzi wa kutumia mitandao ya kijamii vizuri ili tuweze kujikwamua katika nyanja ya kiuchumi, pia tuwe na mahusiano mazuri na watu kutoka nje ya nchi pia na ndani ya nchi. Tukiweza kujikwamua katika suala zima la uchumi, tutaepukana na kauli isemayo kwamba mwanamke ni chombo au mwanamke ni mtu ambaye ni tegemezi katika jamii. Asanteni kwa kunisikiliza. Happy
International Day!
Women's